Uwanja wa ndege wa London Heathrow umeanza upimaji wa kulipia wa papo kwa papo kwa virusi vya korona na majibu ndani ya saa moja, wakati ikifanya juhudi za kuimarisha mahitaji yaliyogubikwa na janga la korona. Kipimo hicho cha kutumia mate kiitwacho LAMP, ambacho si lazima kifanyiwe maabara, kinagharimu paundi 80 sawa na dola za Marekani 102 kwa kila abiria, na kinapatikana kwa kuanzia na abiria wanaosafiri kwenda nchi za Italia na Hong Kong. Kipimo hicho cha COVID-19 kitatoa matokeo haraka zaidi kuliko kipimo kinachotumiwa na huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza, kulingana na watoa huduma wa Heathrow na kampuni ya huduma za anga ya Collinson na kampuni ya usafiri ya Swissport. Wanawake wasiopungua 11 waliuawa Jumatano katika mkanyagano kwenye uwanja mmoja mashariki mwa Afghanistan, ambapo maelfu ya watu walikuwa wamekusanyika kuomba visa katika ubalozi mdogo wa Pakistan, maafisa walisema. Watu wengi walikanyagwa wakati wakijaribu kutoka kwenye uwanja huo wa michezo katika jiji la Jalalabad, mji mkuu wa mkoa wa Nangarhar, na kuacha wengine 10 wakijeruhiwa. Msemaji wa hospitali ya mkoa huo Zahir Adel alisema. Kwa bahati mbaya, asubuhi ya leo maelfu ya watu walikuwa wamekuja kwenye uwanja wa mpira ambao ulisababisha tukio hilo la kusikitisha. Msemaji wa gavana wa mkoa huo Ataullah Khogyani alisema. Ubalozi mdogo wa Pakistan ulianza tena kutoa visa wiki iliyopita baada ya kusimama kwa miezi 7 kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Waandaaji walikuwa wakiendelea kukusanyika mjini Bangkok kwa siku ya 8 mfululizo hii leo, ingawa viongozi wao wakuu wamewekwa kizuizini na hali ya dharura inapiga marufuku mikusanyiko ya watu zaidi ya 4. Maandamano yameendelea kila siku katika harakati zinazomtaka waziri mkuu Prayuth Chan-o-cha aondoke madarakani kwa madai ya katiba ya kidemokrasia zaidi na kwa mageuzi kwa ufalme, taasisi inayoheshimiwa ambayo kwa kawaida ilichukuliwa kama takatifu nchini Thailand. Wanaharakati na wanafunzi waliomba mahakama moja ya Bangkok Jumatano kutengua hali ya hatari iliyotangazwa na serikali wiki iliyopita kujaribu kudhibiti maandamano yanayoongezeka huko Thailand. Shirika la ndege la Hong Kong Cathay Pacific Airways limesema hii leo Jumatano kuwa litapunguza ajira 8,500 na kufunga shirika hilo la ndege la kanda, kwani linakabiliana na kupungua kwa safari za ndege kutokana na janga la korona. Karibu wafanyakazi 5,300 walioko Hong Kong watapunguzwa na wengine 600 walio nje ya jiji pia wataathiriwa na makato hayo. Nafasi 2,600 zilizobaki ambazo bado hazijajazwa pia zitakatwa. Kupunguzwa huku kwa ajira kunawakilisha karibu asilimia 24 ya hesabu ya kampuni hiyo ya Cathay Pacific, ilieleza katika taarifa yake. Na mlipuko mkubwa umeteketeza jengo la ghorofa kadhaa katika mji wa bandari wa kusini wa Karachi hii leo Jumatano na kuua watu wasiopungua 3 na wengine 15 kujeruhiwa, vyombo vya habari vya eneo hilo, polisi na waokoaji walisema. Watu wengine walikuwa bado wamenaswa kwenye vifusi na juhudi zinaendelea kuwatoa, waokoaji walisema. Haikufahamika mara moja ni nini kilisababisha mlipuko katika kitongoji cha Gulshan Iqbal, na polisi walisema bado wanajaribu kubaini ikiwa mitungi ya gesi ilisababisha mlipuko huo kwenye orofa ya pili ya jengo hilo. Picha za televisheni zilionyesha sehemu ya jengo lililoporomoka wakati wa waokoaji walipokuwa wakijitahidi kuondoa mabaki katika juhudi za kupata manusura.